The Bethel TV, the power of revival. Stay tuned.
Bwana asifiwe sana. Ninakusalimu mtazamaji na msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mimi nayezungumza na wewe ni Bishop Apostle Willy Keakio, muasisi wa Bethel Calvary Church, ambaye pia ni askofu mkuu wa makanisa hayo hapa Tanzania. Ninakujia wakati huu kutoka kwenye studio zetu za Bethel TV ambazo ziko njia ya Ng'ombe, kata ya Maji ya Chai, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha, hapa nchini Tanzania. Ninamshukuru Mungu kunipa kibali hiki cha kukujia jioni kama hii, majira kama haya, ambayo ninatumia studio hizi kuzungumza na wewe, kukufikishia ujumbe mfupi ambao ninataka kuongea na wewe majira kama haya. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba nimejawa na shukurani nyingi sana sana kwa kazi hii ambayo tumekuwa tukiifanya ya kufanikisha kukuletea habari, mahubiri, maombezi through media. Tumekuwa tukifanya kazi hii kwa muda sasa, tukiandaa vifaa na mazingira kama mnavyoyaona. Na leo ninamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefikia. Kwa hakika sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu. Mimi binafsi nisingeweza kazi hii, wala siwezi kujivuna hata kidogo. Lakini ninaamini kwamba Mungu amekuwa na kusudi, na tangu alipoweka nia hii ndani yangu, na sasa tunaona ndoto hii ikitimia. Niko hapa kukuambia kwamba kwa asilimia kubwa kabisa tumefanikisha sasa kuweka maandalizi na mipango vizuri. Vijana wamefanya kazi nzuri sana ya kuweka mazingira ya kitaalamu kwa namna inavyotakiwa, na kwa hakika tunajua siku ambazo sio nyingi tutakujia mahali ulipo, tutakufikia kwa namna zozote sana za kimtandao, na naamini utabarikiwa na kazi hii, kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye ametutuma tukuhudumie wewe. Mungu ambaye ameniita katika utumishi huu ni Mungu ambaye amenituma nikutumikie wewe, nikuletee wewe ujumbe wa ufalme. Na kwa kutumia studio hizi za Bethel Media na Bethel TV Online, naamini kabisa kwamba watu wengi mnakwenda kubarikiwa na wengi wanakwenda kuponywa. Ni tunamalizia mambo ya mwisho mwisho kuweka sawasawa ili tuanze kurusha vipindi vyetu. Unajua tunachokuja kufanya hapa ni kitu gani? Ndicho nataka nikupe kwa ufupi sasa, kwamba tunakuja kwako kwa mafundisho yenye uzito ya neno la Mungu, mafundisho ya kina, mafunuo makubwa. Tunakuja kwako katika studio hii. Sio peke yangu nitakuwa nazungumza, lakini wapako mafuta mbalimbali, watumishi mbalimbali, mitume na manabii, wainjilisti, waalimu, wachungaji watapita mahali hapa kukuletea wewe ujumbe kwa namna ya tofauti na kwa mafunuo tofauti tofauti. Karama mbalimbali, huduma mbalimbali zitafika mahali hapa, na lengo likiwa ni moja tu, kukuhudumia wewe msikilizaji na mtazamaji wangu. Lakini sio mafundisho peke yake, lakini kwa hakika ni kwamba utafikiliwa na maombi yenye nguvu za ajabu sana, nguvu za Mungu na nguvu ambazo zinaweza kukuhudumia katika eneo lolote la maisha yako. Uwe na mategemeo makuu na matarajio makubwa sana kwamba hakuna umbali wowote unaweza kumzuia Mungu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuia Mungu asikufikirie pale ulipo. Hata kama uko mahali gani, wewe usijali. Kama sauti hii itakufikia kupitia YouTube, Facebook, Instagram, kwa namna yote ile, ukiwa na simu yako mahali popote utakapokuwa, uwe na hakika kwamba Mungu atakuhudumia.
Mungu atakuponya. Tutaomba na wagonjwa kutoka katika studio hizi. Tutawaombea watu wanaotaka kuokoka, kupatanishwa maisha yao na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao kutoka kwenye studio hizi. Tutakufikia kwa namna nyingi sana, lakini kutakuwepo na mijadala pia, mijadala ya neno la Mungu, sio siasa. Mijadala ya neno la Mungu. Kutakuwepo na watumishi wa Mungu wakijadili hili na lile kwa lengo tu ya kufunua mambo ambayo inawezekana usingeyafahamu kwa urahisi, lakini kwa njia ya kujadiliana na kusoma Biblia na kuchambua neno utakwenda kuyafahamu mambo hayo. Kuna vitu vingi vitakufikia sana. Kuna vipindi vitatayarishwa vizuri sana vya wakina mama pia, kwenye masuala ya kina mama, lakini pia kwenye masuala ya vijana, pia masuala ya wanaume, masuala mengi ya kiroho yatazungumzwa kupitia studio hizi za Bethel TV Online. Kwa hivyo niko hapa kukuambia kwamba endelea kutuombea, endelea kusubiri. Yeyote unayofikiriwa na tangazo kama hili, mwambie na mwenzako. Kitu utakachotusaidia wewe, share kwa namna unavyoweza. Ujumbe huu ukikufikia, tusaidie kushare, tusaidie kulike, tusaidie kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni Bethel TV. Ukienda pale YouTube ukikuta Bethel TV, naomba usiwe mchoyo hata kidogo, usisikie wivu hata kidogo. Tutaona uko pamoja na sisi pale, tutaona kwamba unatembea pamoja na sisi. Wakati mwingine pia tuandikie pale pia, lakini tunataraji pia maoni yako ya namna tutaboresha zaidi, kwa sababu tutahitaji kabisa vipindi vinavyotoka kwenye media hii vikubariki kwa namna ya pekee kwa kiwango cha juu sana. Labda nisome neno moja hapa. Nisome neno moja hapa kutoka kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu mlango wa 8. Kutoka kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 8 na mstari wa 7. Hili neno nafikiri litasaidia kwenye ujumbe huu na tangazo hili ambalo nimeleta kwako wakati na majira kama haya. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu mlango wa 8 mstari wa 7, pale anasema, japokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, hata hivyo hali yako ya mwisho itaongezeka sana. Haleluya. Japokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, hata hivyo hali yako ya mwisho itaongezeka sana. Ni kitu gani nataka kuambia ni kwamba mara nyingi sana tunaangalia mwanzo wetu na udogo tulioko nao. Tunaangalia vile ambavyo aidha tumetoka kwenye familia ambazo ni duni, ni familia ambazo hazijaendelea. Tunatoka kwenye jamii ambayo kwa namna nyingine isingehesabiwa, isingeonekana, isingekuwa na heshima. Lakini unajua kupitia neno hili kuna kitu ambacho Mungu anazungumza na wewe kwamba usiogopeshwe na mwanzo mdogo, usiogopeshwe na mazingira uliokulia ya awali. Kwa namna yote ile, no matter kwamba umekulia wapi, umekulia kijijini, umekulia kwenye dhiki, mateso na umaskini, lakini Biblia inasema mwanzo utaongezeka sana. Hicho ndicho nataka kukuambia majira haya kutoka kwenye hizi studio, kwamba hata hiki tunachokifanya hapa ni kitu ambacho kinakwenda katika kiwango cha juu sana. Ni studio ambayo itakwenda kwenye kiwango cha juu sana. Hatuogopi mwanzo mdogo, wala hatuogopi kuanza kwenye hatua ndogo, kwa sababu tunachokiamini ni kwamba Mungu kitu ambacho amekianzisha level zake zitakuwa za viwango vya juu sana. Nataka kuongea na we pale kwamba amini usiamini, hivyo ulivyo, kuna siku zinakuja ambavyo maisha yako hayatakuwa hivyo yalivyo. Kuna watu wamekudharau, naam, wamekudharau kwa sababu wanakuangalia vile ulivyo sasa, na watu wengine wanakudharau kwa sababu wanafahamu historia ya kwenu, just because walisoma pamoja na wewe, wanakuita classmate. Mtu asikuunderrate kwa sababu anakujua ulikotokea. Mtu asikuunderrate kwa sababu anajua umaskini wa familia ya kwenu. Mtu asikuunderrate kwa sababu anajua kule kwenu ni kwa wachawi, babu zako walikuwa wachawi, bibi zako walikuwa wachawi. Mtu asikuunderrate kwa sababu anajua kijiji cha kwenu ni maskini sana. Lakini nataka nikutie moyo hapa kutoka kwenye studio hizi kwamba mwanzo wowote uliodharauliwa, mwanzo wowote uliokuwa mdogo, mwanzo wowote ambao haukuwa na matumaini, mwisho wake utakuwa ni mkuu sana. Huko unakoelekea ni kuzuri kuliko ulikotokea. So sikia kufurahi, sikia kuinuka, sikia kutiwa moyo, kwa sababu hata kama ulikuwa mdogo, hata kama sasa wewe ni mdogo, lakini Biblia inasema mwisho, hali yako ya mwisho itaongezeka, Utaongezeka, mwisho wako utakuwa bora sana sana. Huko unakoelekea ni kuzuri kuliko sasa. Huko unakoelekea ni kwa maana kuliko sasa. Jana yako ilikutisha, leo yako ninakuogofya, but tomorrow utakuwa better kuliko vile unavyofikiria sasa. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue zaidi, Mungu akutunza zaidi. Ninatabiri mema kwenye maisha yako, natabiri mema kwenye ndoa yako, natabiri mema kwa watoto wako, natabiri mafanikio kwenye huduma yako, natabiri kufunguka kwa kila kilichofunguka ambacho ilikuwa imefungwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unajua nataka kufanya nini wakati ukisubiria Bethel TV, ukisubiria Bethel TV online, ukisubiria vipindi vyetu vianze kuja kwako, wakati ukisubiria kwa hamu kubwa, ukisubscribe sasa na kuwa mmoja wa wafuasi wetu kwenye ile Bethel, wakati ukilike kwenye page zetu za Facebook na Instagram na TikTok, wakati ukipitia kwenye page zetu, social media zetu, wakati ukipitia huko, nataka kuomba maombi mafupi pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa sababu ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu majira kama haya. Jehova, nenda kamfikirie mahali popote alipo sasa, anaponisikiliza popote sasa, na ituma nguvu ya Mungu inayofanya mabadiliko, nguvu inayoponya, nguvu inayookoa, nguvu inayoinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini pale ulipo nguvu za Mungu zimefika kwako. Naamini pale ulipo umeguswa, kuna uguso utausikia, na kuna watu baada ya siku 7 wataanza kusikia afya yao ikiwarejea. Kuna mtu naongea na wewe ambaye umekuwa unaumwa wiki yote, lakini nitangaze hapa sasa katika mwanzo huu wa kukuletea matangazo haya kwa hatua hizi za mwanzo kabisa, nitangaze kwamba kabla ya siku 7 kuisha, afya yako itakuwa imeimarika na utainuka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini nizungumza na mtu unayelia, acha kulia sasa. Mungu ananiambia nikwambie, acha kulia sasa, kwa sababu sio wakati wa kulia sasa. Lakini nasikia kutoka moyoni nikwambie, inuka sasa, kwa sababu vita vyako vimekwisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niseme kwamba mpaka sasa, hadi tutakapoonana tena, amani iwe pamoja nanyi. Shalom, shalom. Ni Apostle Willy Akio, askofu mkuu wa Bethel Calvary Church, kutoka studio za Bethel TV Online, Bethel Media, zilizoko njia ya Ng'ombe, Maji ya Chai, Arumeru, Arusha. Karibuni sana. Mungu awabariki.